Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii nami niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuletea maendeleo wananchi. Lakini kiupekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha Julai 2022 hadi Machi 2023, miradi ya kimkakati na uwekezaji amezalisha ajira 101,353, na katika ajira hizo ajira za vijana ni 81,082. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini kiupekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda, Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini pia na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia kiwanda cha vifaa tiba cha Simiyu. Tarehe 11 Novemba 2016, Ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Simiyu pamoja na Mfuko wa Taifa wa Bima NHIF, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi WCF, Bohari Kuu ya Dawa MSD, Benki ya Uwekezaji Maendeleo TIB, Shirika la Utafiti wa Maendeleo ya Viwanda TIRDO, Shirika la Viwango Tanzania TBS na Mamlaka ya Dawa na TMD zilisaini landama ya makubaliano ya kuanzisha kiwanda cha vifaa tiba zinazotokana na zao la pamba. Kama ambavyo mnafahamu, mkoa wa Simiyu ni kinara katika uzalishaji wa zao la pamba, na Mheshimiwa Mwenyekiti, na matarajio yetu katika mwaka huu tunategemea kuzalisha tani 300,000. Sasa na wananchi wamekuwa wakihamasika sana juu ya kuongeza uzalishaji wa zao la pamba kwa sababu waliahidiwa kuanzishwa kwa kiwanda cha vifaa tiba. Na jambo hili tumekuwa tukilisemea mara kwa mara wabunge wa mkoa wa Simiyu, lakini utekelezaji wake bado unasuasua. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ombi la idhini la uanzishwaji wa kiwanda hicho uliwasilishwa kwa Wizara ya Fedha na Mipango tarehe 26 Juni 2019 na gharama za utafiti pamoja na upembuzi yakinifu zilikuwa ni shilingi milioni 915 ambazo zilitumika katika utafiti na upembuzi yakinifu, lakini baadhi ya wataalamu walipelekwa hadi nje ya nchi kwenda kujifunza namna gani kiwanda hicho kitaanzishwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya kuanzishwa kiwanda hicho cha vifaa tiba yalikuwa ni malengo mawili ambayo yamo katika andiko la mradi, na lengo la kwanza ilikuwa ni kukabiliana na soko la pamba ghafi ambazo zinaenda nje, lakini pia kuipunguzia serikali mzigo wa kuagiza bidhaa zinazotokana na zao la pamba hususan upande wa Wizara ya Afya. Na kama ambavyo tunafahamu, serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi sana katika uagizaji wa bidhaa hizi na ni zaidi ya bilioni 100 zimekuwa zikitumika katika uagizaji wa bidhaa hizi, lakini gharama ambazo zitatumika katika kuanzisha kiwanda hiki ni bilioni 75. Na katika wazo hili tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliubeba mradi huu kipindi akiwa makamu wa rais, na aliubeba kama mradi ambao ni mtoto wake. Sasa tunaomba wizara itusaidie kwa sababu mradi huu umekuwa wa muda mrefu sana na wananchi walihamasika hadi mpaka wakatoa eneo ambalo litasaidia kuanzishwa kiwanda hiki. Na mradi huu tunategemea kwamba ni mradi ambao utasaidia vijana, kutoa ajira kwa vijana, lakini pia itasaidia wananchi wa mkoa wa Simiyu kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza thamani ya pamba. Na katika kuongeza thamani ya pamba tutapunguza pia kuagiza vifaa Ambavyo vinatokana na bidhaa zitakazotengenezwa zinatokana na hili zao la pamba. Sasa tunaomba wizara, tunamwomba Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha hoja yake aweze kutupa taarifa, je, ni lini kiwanda hiki kitaanza rasmi, kwa sababu wananchi wa mkoa Simiyu wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu juu ya uanzishaji wa kiwanda hiki. Lakini pia tunamuomba Mheshimiwa Waziri kwa sababu mama alithamini mradi huu na ndio maana alikuwa kama champion kwenye huu mradi kipindi akiwa makamu wa rais. Hivyo basi na yeye tuna imani kubwa kwamba kama mtaufufua mradi huu na yeye atafurahi sana, na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu wamekuwa wakiusubiri mradi huu kwa hamu kubwa sana. Lakini pia tunatambua kwamba unaenda kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na zao hili la pamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo sina mengi ya kuzungumza, lakini nasisitiza juu ya jambo hili, juu ya uanzishwaji wa hiki kiwanda na wabunge wenzangu wa mkoa wa Simiyu tuna hamu kubwa sana ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anahitimisha hoja yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana.